Mnyama Simba hapoi.
Mnyama Simba poi, ila amesababisha gumzo zito. Watu mpaka sasa hivi hawana utulivu.
Watu hawana utulivu.
Watu koo zinawauma, watu wako kwenye sherehe, kwenye harusi upaleni, lakini akili zao zote ziko kwenye mitandao.
Wanawaza mnyama.
Wanawaza mnyama anafanya nini? Matokeo yake tafalani, yani mtandao umechafuka. Jonathan Sowah amechafua mitandao.
Jonathan Sowah?
Amechafua mitandao.
Wana Simba mnaelekea wapi mwamba kwa usajili huu? Tumeona Mohamed Bajaber naye ametua hapo.
Mohamed Bajaber ni chuma. Sawa, kile ni chuma. Ni mwendelezo wa safari yetu. Sawa, ya kutambulisha vyuma. Bado vyuma vinatua, bado hatujachoka, vyuma vinaendelea kutua. Huyu ni fundi, tena fundi kwelikweli.
Mwamba anajua?
Amezaliwa tarehe 15, sawa, Machi 2003. Na timu yake ya kwanza, naye vile vile ni mchezaji aliyopitia kwenye academy. Si umeelewa eh? Academy, na timu yake ya kwanza kuchezea ni Nairobi City Stars. Umeelewa, pale amehudumu tangu 2001 mpaka 2021 mpaka 2025. Amecheza mechi 63, amefunga goli 11. Dirisha dogo akatoka, sawa, Nairobi Stars, City Stars, akaelekea wapi? Polisi, ambao ndio mabingwa nini? Mabingwa wa Kenya. Pale amecheza mechi 3 goli 3. Ndio ujue kwa mechi chuma sio cha mchezo.
Bwana yapo kweli mwamba, sio mnaanza Simba.
Mechi 3, yule mwamba Natali. National team amecheza mechi 2, yani ameteuliwa amecheza mechi 2 na tayari ameshafunga goli 1 na ametoa assist 1.
Ndio huyu alikuwa kwenye mchuano wa CHAN akaondoka eh?
Hey, huyu Wakenya wanalalama huko.
Ndio huyu mwamba.
Yaani wanaolaumu Simba kwa nini wamtambulishe wakati kabla mashindano ya CHAN hayajafanya nini? Hayajaanza. Kwa hiyo matokeo yake alivyotambulishwa tayari amekuwa ni mchezaji wa nje, sio CHAN tena. Kwa hiyo tayari ametoka, ameshaungana. Mtoto ana hamu ya kuungana na timu yake. Kaungana na timu yake, ameelekea zake nini? Egypt.
Nataka kuniambia kila mchezaji ana hamu ya kuiona akijiunga na Simba.
Sasa umemwona Jonathan Sowah, wewe unafikiri vitu alivyovifanya? Wewe unamkataa mpaka ababa akakataliwa, kachanwa. DNA zimekataa. Kumbe DNA zake zinasoma DNA za Mo. Kwa hiyo sasa hivi baba yake ni nani? Ni Mo. Ndio maana tunawaambia msipende kuendesha mpira kipropaganda, mtakuja mtazalilika. Umeona sasa hawa watu wanakuja kutafuta pesa. Si umeelewa eh? Wanakuja kutengeneza maisha yao. Kwa hiyo wewe usiseme kwamba eti huyu mchezaji eti anaipenda timu yangu, eti ananipenda kiongozi fulani. Hapana. Kiongozi atakayemlipa vizuri ndio atakayempenda vizuri. Klabu itakayomlipa vizuri ndio atakayoipenda na kuitumikia. Matokeo yake umeona walikuwa wanatangaza huyo ni mwanetu sijui nini.